Sema Jofu noma.
Kuliko sisi.
Wanasema hivyo wakikuona. Jofu noma
Kuliko sisi.
kuliko sisi. Kwa nini wanasema hivyo?
Si wananiamini, akimchokoza mmoja napiga.
Kwa sababu ulimpiga mmoja.
Yule mmoja aliyompiga midamu imemtoka, nikamfuta. Na kitamfunika na kitambaa nikamfunika, nikamfutafuta kitambaa, alafu na baadaye nikafunika na shuka, nikamwambia lala na usirudie tena.
Kamwambia usirudie tena.
Nitakuua.
Kwani alikufanya nini?
Yeye sijui kubadilika kumvamia sijui kanini, na mimi napita. Na mimi napita kumwona umeninunia. Alinuna sana yule.
Hakuudhi sana.
Hata tujaulizana. Na mimi nafika mbele nishanga mtu anakupiga leo Jofu. Na mimi kugeuka nikakwepa.
Nakwepa.
Akaja tena yeye hiyo, nikamrudisha na teke, nikampiga teke, nikamtoa, akarudi virudi, nikamchukua tena nikamuinua. Kwa hiyo alikuwa anataka kushindana na mimi. Nikapiga ngumi za uso, nikapiga ngumi, nikapiga ngumi. Na baadaye yeye kachoka, nikabitua tena, nikabitua tena ngumi za mdomo. Yeye tu anachoka, kachoka, kachoka. Nikampiga ngumi ya pua nikamwacha.
Kumbe na usiku wa leo ulienda.
Kwa leo sijaenda.
Lakini jana, kwa nini leo hujaenda?
Jana tulienda. Leo mimi siwezi kwenda.
Kwa nini?
Au anaogopa. Hata kunichukua kwenyewe hawezi.
Hawawezi. Kwa nini hawawezi sasa?
Si wanaogopa.
Wanaogopa nini?
Pale nipelala.
Pale ulipolala. Ulipolala ndio wanapoogopa. Sasa umesema kioo chao kimevunjika. Kimevunjwa na nini?
Huo kuna ugonjwa nao na mchungaji Pasco.
Kioo kikavunjika. Na sasa wakitaka kuangalia hapa watakuangaliaje?
Hapa hawezi, hawana kitu chingine.
Hamna. Hawezi kuona.
Kuna labda watembeka miguu ndo waje
Waje kwa mguu. Bila ya mguu hawawezi.
Bila kwa mguu wanaweza vizuri sana, lakini wanategemea ungo. Lakini ungo mchana unakataa.
Ungo unakataa mchana.
Siku moja alipanda ungo mchana mchana anapita. Sija nenda wapi mwenyewe.
Ulimwona?
Nilimuona nikamcheka tu.
Ukamcheka.
Kabla hajafika mbali kaanguka.
Kaanguka. Ulimwona mchana mchana hivi hivi?
Anapita na ungo wake ananizomea. Oh, hapa nipo juu upo chini.
Sasa kwa nini alienda mchana?
Yes, jibu bado nataka kuchunguza chunguza juu.
Au alikuwa na dharura?
Kama kupa anachunguza chunguza kama tunafanya kitu gani? Kwa sababu anachunguza chunguza hapa afanya kitu gani? Afa baadaye anajifanya anaondoka.
Kumbe usiku. Sasa mchana akitaka kwenda kuanga anaenda na nini?
Ule ungo.
Ungo.
Ungo hata uendi unakataa. Sasa ikajiba mbishi kapanda kuzalimisha ungo. Ungo unapita unapita na mimi nikasema atadondoka huyo.
Ukasema atadondoka huyu.
Kuna kabla hajafika mbali kuna anajidai misifa, anaongeza mwendo tena juu, juu anaongeza juu, juu, juu kafika chini, chini kaumia mguu.
Kaumia mguu. Kadondoka kaumia mguu. Ulipomwona anarusha mchana ukasema atadondoka huyu.
Ndio, kwa sababu ungo mbaya mchana, mbaya sana.
Kwamba mchana ungo ni mbaya sana.
Ndio.
Kwa nini?
Nilivyomfuata mimi ule ungo kwa mbaya, unakataa, unakudharau, unakuangusha kama kusudi. Alafu na mimi nikamfuata pale pedondoka, nikamzomea sasa unaona, oh. Nikamzomea kama mimi nimemzomea juu. Unaona una aibu.
Akaona aibu.
Na kaligeuza kwa paka yule, kapita nyao.
Kageuka paka.
Kapita barabarani mbio.
Kapita barabarani mbio.
Barabarani kwenye magari, anaruka magari paka mwenyewe mguu mmoja mbovu.
Watu wanajua ni paka.
Mguu mmoja mbovu.
Ingegongwa na gari moja ule.
Mguu mmoja mbovu.
Ingegongwa na gari ule. Gari moja limemkaribia pipi. Linyaula nani linakimbia kimbia barabarani.
Kumbe ni mtu.
Lile linakimbia nalo tena lijaongea. Nyau. Linakimbia kule mpaka kafika kufika. Imechoka na yeye.
Anahema. Sasa wakati mnakwenda kuanga, mliwahi kwenda kwenye nyumba za walokole?
Hatujawahi.
Kwa nini?
Tunaogopa
Mnaogopa nini?
kufa.
Kufa. Kweli?
Ndio.
Sasa mnajuaje hii ni nyumba ya mlokole na hii sio nyumba ya mlokole? Mnajuaje?
Tunavuta harufu.
Mnavuta harufu. Kwenye nyumba ya mlokole kuna harufu gani?
Tukiona harufu nzuri kama kamlokole.
Harufu nzuri?
Tukiona harufu nzuri inakuja puani kwetu, tunajua ni nyumba ya mkorokole. Alafu tukikuta harufu mbaya, nyumba ina kitu.
Haina kitu. Mkipita karibu na walokole mnasikia harufu nzuri. Harufu kama nini? Kama ya nini?
Kama hivi ya embe, ya perfume.
Kama ya embe, perfume, kama nini?
Tunaogopa sisi.
Mnaogopa. Lakini mkifika mkasikia harufu mbaya,
Hamna mtu hapa, tuingie, hamna kitu chochote.
hamna kitu.
Tunajisukumiza wote.
Mnaingia wote. Mnajisukumiza wote. Sasa wewe nani alikufundisha kwamba ukiona harufu nzuri usiingie?
Mimi sijui, sivuti harufu kwanza mimi nikiingia. Nafanyaje ule mimi ujanja wangu, ule ungo unautuma.
Unamtuma.
Kama hivi kidole na kituma na ungo. Na ungo na ugonjwa kwa paka unaenda. Ungo, ule ungo na kile kidole vinatembea. Yule mtu tuna harufu unakuja kusema. Kumbe kile sio kidole, ni mtu umemtuma.
Unatuma. Sawa. Sasa wewe kazi hiyo ni nyama za watu ni tamu.
Ndio, lakini siku nyingine una chungu.
Siku nyingine unaona chungu. Siku nyingine tamu. Unapendelea zipi, za watoto za wakubwa?
Za watoto basi chungu, za wakubwa tamu.
Za watoto chungu.
Wewe wananyima.
Wanakunyima.
Wanaingia za watoto na mimi nakataa.
Wanakupa za watoto nawe unakataa. Unapenda zikoje wewe?
Mimi nataka niage nyama ya kuku nile.
Nyama ya wakubwa ndio unapenda.
Nataka nyama ya kuku, naambia
Za watoto
sipendi.
upendi.
Mimi nataka nyama ya kuku, namwambia.
Ya kuku naambia.
Anasema hivi, ela kwani mimi ninayo? Kumbuka kununulia wewe.
Wewe unataka ule kuku, wao wanakupa za watu. Afadhali Jofu waache eti. Unaonaje wewe waache eti?
Ndio.
Sasa ukiacha si watakuwa.
Hawawezi.
Kwa nini hawawezi?
Wanashindwa.
Kwa nini?
Watashindwa ni sana tu.
Kwa nini?
Na mimi akiniua, na mimi nitamsogelea pale, hata nikiumwa tu. Namfuata yule yule. Namwambia hivi, katabu naumwa, hebu niponeshe. Akiniponesha, nafanya ujanja ujanja hivi. Kama hajaniponesha, nafanya ujanja ujanja, namwagia mafuta petroli, namchomea nyumba yake moto.
Kwani wewe unawajua wabaya wako?
Na wajua?
Unawajua?
Ndio.
Walimuua na mamako.
Ndio.
Mama yako naye wamemchukua.
Wamemuua wao wawili, wamemchukua lakini
Wamemweka wapi?
wameweka kabisa salama.
Kwa hiyo mama yako huu unakwenda, ukienda huko unamuona mama yako.
Ndio.
Anafanya nini?
Mwanangu anafagia siku nyingine, siku nyingine
Alishakufa.
ameshakufa, anafagia siku nyingine, pia anampikia ugali bisalama.
Na ukimwona mama yako haumhurumii.
Na kwa nini nikimhurumia akinipiga, saa nyingine ananipiga makofi, saa nyingine ananipiga, saa nyingine mimi nikiwa na hasira Anipigi mtu. Kama ajui, siku nyingine tunapiga kizamzam.
Unapiga na kizamzamu.
Kama mmoja kachoka anapigwa. Kama mimi nimechoka na mimi napigwa.
Kama umechoka unapigwa. Sasa mama yako alikwambia nini? Huu unaongea naye anakwambiaje?
Mamangu niliongea naye, ananyamaza, singine anaongea.
Anaongea nini?
Anaongea, ondoka hapa, hapa sehemu pabaya.
Anakwambia wewe ondoka hapa mwanangu. Sehemu mbaya. Na wewe unamwambiaje?
Mimi namwambia mama hapa sehemu nzuri.
Sehemu nzuri.
Ananiambia tena kanguvu ondoka. Na mimi naondoka.
Mama yako alikuwa anaitwa nani?
Niko panaitwa Zena.
Bi Salama anakaa wapi?
Bisama na kamsigani.
Wapi?
Msigani.
Msigani. Ndio kiongozi.
Ndio.
Unampenda Bi Salama?
Simpendi hata nikimuona mimi nitamtemea mate usoni.
Ukimwona unamtemea mate usoni.
Ndio.
Kwa nini?
Hatupendani yani sana, tangia muda.
Hampatani tangu muda.
Yetu tunapigana ovyo ovyo, ko.
Yaani anapiga ovyo ovyo yeye. Hana huruma.
Na mwenyewe akinipiga mimi kesho nikipanda asili langu. Anichokozi mtu wengine jofu, nikimpiga Bisalama wengine jofu wanashangilia, wanazunguka. Wanashangilia kwa sababu tuko katikati na mkumuta migumi na mshikilia na mdondosha chini, namwambia hivi sikufuati chini. Wewe nyanyuka, nampiga tena. Sikufuati chini, nyanyuka. Nampiga tena. Najisikia kizunguzungu namwacha.
Kumbe naye huu unampiga.
Ndio.
Wewe si ni mtoto.
Wewe namuweza.
Lakini si mtoto wewe.
Ndio, nikiamua nampiga za chini chini.
Yeye si ni mtu mzima.
Nampiga, namkata mtama, namkalia kichwani, nampiga.
Unampiga kichawi
Nampiga, namkalia kichwani, saa nyingine nampiga kichwani, nampiga miguu ya kichwa, ya mdomo, ya pua.
Lakini si yeye ni mkubwa kuliko wewe.
Yes, mimi nampandia pandia na nikishampandia na nampiga, nampiga, nampiga. Akinidondosha, nampiga humu kwenye miguu, saa nyingine nampandia ikifika tumboni tu, napiga tumbo.
Sasa wewe kwani una miaka mingapi?
Mimi na miaka 8.
Na Bi Salama na miaka mingapi?
Sasa sijui ni 6, sijui 8, sijui ni 10.
Sasa wewe unampigaje? Mbona miaka kidogo unampigaje?
Mimi ninagawa nguvu saa nyingine mimi. Sijui nguvu sijui nazipata wapi. Nguvu mimi nikikaa kidogo na ananipiga Bisalama, nikakaa chini nikiinuka najishangaa jitu uzima nainuka.
Unaona jitu zima.
Nimeshika panga kabisa.
Umeshapanda.
Nimeshika panga.
Umeshika panga.
Panga imetokana wapi?
Unajiona jitu kubwa
Nikitupa panga, panga liang'ang'ania mkononi.
linang'ang'ania mkononi.
Na mimi nikimsindika nalo na mkumuta nalo. Hapa Bisalama nimemchinja mara mbili.
Umemchinja mara mbili.
Na panga.
Wapi? Tumboni?
Karibu na tumbo huko.
Sasa kwenye nyumba za walokole kanisani huwa mnakwenda kuanga makanisani?
Kweli. Kuanga. Kama kanisa bovu,
Kama kanisa bovu.
kama watu wameshatoa vitu vyao vyote, tunafanya nyumba yetu hapa ya kuanga.
Kama kanisa bovu, maana yake ni kanisa bovu?
Kama watu wameliacha, ukiona hili bovu, tuwatengeneza vizuri, tunafanya letu la kuanga.
Mnafanya eneo la kuangia. Lakini ulisema kuna kioo cha wachawi mnatumia maji ya baraka.
Ndio.
Maji ya baraka mnayapata wapi?
Sisi kama mtu mlokole hajaswali, alafu akaacha kazi ya kiulokole, natumia kazi nyingine, anaishi hivi hivi, tunamuibia.
Maji ya baraka.
Tunamuibia, tunaondoka.
Maji ya baraka mnayatumia
Hatutumii hivi hivi, tunatumia kwenye kioo.
kwenye kioo. Maji ya baraka.
Lakini tunachanganya kitu chingine. Kwa sababu tukiweka hivi hivi anakuja kutuchoma.
Sasa maji ya baraka mnayatoaje kanisani? Mnafataje kanisani?
Si mtu anakuja kanisani anaomba maji ya baraka, si anagewa.
Alafu baadaye usiku hajaswali tunamchukulia.
Mnamchukulia maji ya baraka.
Tunamwacha maji ya bombani ile.
Mnamwachia maji ya bombani.
Saa nyingine tunamwacha mikojo.
Saa nyingine mnamwekea mkojo.
Ndio.
Mnachukua maji ya baraka.
Ndio.
Nyie mnamwachia mkojo.
Ndio.
Alafu maji ya baraka mnayatumia kutengeneza kioo cha wachawi.
Ndio, tunadumbukiza na tunda.
Sasa maji ya baraka mnatengenezaje kioo?
Tunachukua simenti tunatia, tunaweka damu. Damu tunaipakapaka damu ya mtu. Damu ya Yesu msalabani aliokota mtu mmoja, ilimwagika pale chini, aliokota, aliitia kwenye kichupa ndo akatengeneza kioo. Na maji ya baraka amemwibia mtoto wake. Mtoto wake mwenyewe kaenda kutumia kanisani, kaomba, kagewa. Kwa sababu vegewa tumemwibia.
Kwa mnamwibia.
Ndio.
Kwa mnakwenda kwenye kanisa Katoliki, mnachukua maji ya baraka na damu ya Yesu, mnaweka kwenye kichupa, alafu mnatengeneza kioo.
Ndio.
Ah. Kumbe damu ya Yesu ya Katoliki na maji ya baraka mnatengeneza kioo.
Alafu tunatumbukiza matunda, sio tukitengeneza hivi tunaunguzwa mikono.
Ukitengeneza wewe unaunguzwa mkono.
Kama hujatia ile tunda. Tunda yenyewe tunaiba.
Mnaiba. Ulisema kwamba mnakwenda huwa huende kuiba hela kwa watu.
Hatuibi.
Mnaiba wapi?
Dukani.
Dukani.
Tumeshazoea machumaleti.
Dukani mnaiba. Mnaibaje?
Tunaweka nyoka pale, ile nyoka anatukodisha hela kila siku.
Sasa bwana wewe Jofu, wewe uokoke, sawa?
Ndio.
Unajua kuokoka maana yake?
Ndio.
Maana yake ni nini?
Mimi sijui lakini.
Hujui lakini. Sasa Yesu na shetani, nani unamtaka?
Mimi nataka Yesu.
Na shetani?
Shetani simpendi.
Uliwahi kumuona shetani?
Niliwahi nilikimbia uvenitia.
Ulikimbia? Linafananaje?
Linafanana na mnyama, yani likubwa hiyo lidudu kabisa. Limenyanyua kwa mkono mmoja.
Liko kama mnyama.
Limeniambia si wewe shukrani mjeuri wewe. Nakumeza sasa, nikapata ujanja nikampiga ngumi, nikakimbia.
Pole sana.
Umekimbia huko Mbezi.
Kimbia Mbezi.
Na miguu kitu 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 mbio, nakuta mbele yangu wachawi. Napiga napiga napigana nao nakimbia.
Kwa nini unawapiga sana wachawi?
Mimi siwapendi.
Lakini si na wewe mchawi?
Mimi siwapendi. Tena mimi nataka niokoke sasa, wananizuia usiende. Na mingi kutana nao usiku na wadharau napiga.
Unawadharau, unawapiga.
Na siongei.
Huongei.
Mimi napiga koo. Anajua Jofu tulifanya nini? Kumbuka. Hapo baadaye nishapiga ulinifanya nini? Nakumbusha.
Unawakumbusha nini?
Nakumbusha leo kitu alichomfanya. Jofu samani. Hamna msamaha, piga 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 mpaka nichoka.
Hamna msamaha. Kwa nini huwasamehi?
Mimi yani wale wananiudhi na siwapendi kuwaona. Sasa watu wanafuatafuata Jofu Jofu. Sasa mmoja ule ndo ade kielele. Ule mmoja yule mtu wa damu ulompiga yule ndio kielele sana ananifuatafuata usiku. Na mimi tunapiga naye namshindwa.
Sasa mbona usomi shule?
Yaani nikipona hali yangu hii.
Kutokana na hali yako hii. Hali yako hii ndio maana usomi shule.
Ndio.
Hali gani?
Alishia uchawi.
Ya uchawi. Hali ya uchawi ndio imekuzuia usome shule. Kwani wachawi hawasomi shule?
Ndio.
Kwa nini?
Wachawi kusoma mpaka apone kazi yao wanasoma.
Kwa nini mchana wanalala?
Mchana wachawi ndio wanalala. Usiku usingizi unaisha.
Usiku kuanga.
Usingizi unaisha. Mchana usingizi unakuja kwa sababu usiku hajalala.
Kwa hiyo mchana wachawi wanalala. Usiku
Hawalali.
Basi sasa kama ukiokoka uende shule Jofu, sawa?
Mimi nitaenda.
Eh?
Nitaenda.
Taenda, sawa eh? Sawa basi Leo mpokee Yesu Jofu, sawa? Sawa? Yesu mpokee moyoni mwako. Hebu sema Baba Mungu. Sema Baba Mungu. Jofu. Sema Baba Mungu.
Usiku nimeshasema mimi usiku mimi.
Ushasema? Nataka useme kabisa, yani kutoka ndani ya moyo wako. Sema Baba Mungu. Jofu.
Mimi usiku nishasema.
Usimpokee Yesu sasa. Sema Yesu. Sema Yesu.
Subiri kwanza nipumzike.
Upumzike. Sasa Jofu, tumeongea maongezi yote yote, tumalizie. Tumalizie.
Tumalizie.
Sema Bwana Yesu, ninakukaribisha ndani ya moyo wangu.
Bwana Yesu, nakukaribisha ndani ya moyo wangu.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Wewe Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Ninamkataa shetani
Ninamkataa shetani na wachawi
na wachawi kwa damu ya Yesu.
Na damu ya Yesu.
Kuanzia leo, mimi sitawanga tena kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo sitawanga tena Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninaamini
Bwana Yesu, ninaamini
kwa moyo wangu Yesu alikufa
kwa moyo wangu msalabani.
Jofu, sema Yesu alikufa.
Yesu alikufa.
Akazikwa.
Akazikwa.
Siku ya tatu.
Siku ya tatu.
Akafufuka.
Akafufuka.
Yu hai.
Yu hai.
Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu.
Bwana Yesu, Karibu ndani ya moyo wangu.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Ninakataa kuwa mchawi kwa jina la Yesu.
Ninakataa kuwa mchawi Kwa jina la Yesu.
Maagano yote ya uchawi ninayakataa.
Maagano yote ya uchawi Ninakataa.
Chale zote za uchawi nazikataa kwa jina la Yesu.
Chale zote za uchawi nazikataa Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo sitawanga tena kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo sitawanga tena Kwa jina la Yesu.
Nitamtumikia Yesu.
Nitamtumikia Yesu.
Amen.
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 Sasa Jofu bwana, kuanzia sasa wewe huwangi tena. Sawa eh? Tunataka tukuombee sasa, wachungaji wakuombee, alafu sasa hutawanga tena. Sawa?
Ndio.
Piga basi magoti Jofu.
Shetani akisikia.
Shetani akisikia nini?
Nimemtaja jina lake.
Kimtaja jina lake. Sisi tunampiga, sisi tunaweza kumpiga.
Na mwenyewe ananunia kila siku, ananunia mimi.
Anakununia. Anakununia wewe. Kwa nini ananuna?
Sijui kanuni kumkorofishana.
Mmekorofishana. Ananuna. Umemwona leo?
Mimi jana nimemuona.
Jana umemwona?
Leo umenitia kakasirika, anataka kunimeza.
Akataka kumeza.
Na mimi nilivyompiga kunekasirika kabisa.
Wewe ukamwambiaje?
Na mimi nikampiga, alafu nikatoka nduki.
Sasa hivi ukimwona mwambie tu kwa jina la Yesu. Sawa? Ukimwambia kwa jina la Yesu anawaka moto.
Anakwepa.
Anakwepa.
Na mwenyewe kwanza aliweza kuwa moto.
Anakwepa.
Aliweza kuwa moto na mwenyewe siku nyingine.
Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Shetani na kufunga kwa jina la Yesu.
Shetani nakufunga Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo hutanifuata tena kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo hutanifuata tena Kwa jina la Yesu. Akija usiku atapiga ukuta anaingia.
Anapiga ukuta.
Anaingia.
Sasa ukiweka ulinzi wa Yesu hawezi kuingia.
Ndio.
Sema kwa jina la Yesu ninauzunguka ukuta kwa moto wa Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ninauzunguka ukuta kwa moto wa Yesu.
Kuanzia leo hataingia kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo taingia kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Lakini nikifuata kuja kufuata wewe.
Ukifuatwa?
Na kuja kufuata na wewe namwambia kanifuata.
Ukifuatwa unanifuata mimi? Kivipi?
Tunakufuata mchana.
Unanifuata mimi tena?
Mchana.
Hebu elezea hapo, sijakuelewa. Unataka unifuate mimi kivipi tena Geoffrey?
Si hapa nimefuata nimepiga. Na mwenyewe nakufuata na kupiga.
Ukifuatwa ukapigwa alafu
Na nakuja kwako nagonga hodi napiga.
ukifuatwa hakupiga unanifuata mimi? Unanipiga? Kwa nini?
Kama hajaja sikupigi.
Kweli? Kwa nini unipige mimi? Kwani nimekufanyaje?
Siwezi ndio umeniambia.
Nimekuambia ni kumpokea Yesu. Ah. Unafikiri unaweza kunipiga? Kweli? Hebu jaribu nione.
Siwezi.
Si umesema unaweza, unanifuata unanipiga. Sikiza nikwambie, hata kupiga tena. Ukimwona tu anataka kuja unasema kwa jina la Yesu. Basi.
Na yeye akija ongei, anapiga ukuta teke.
Anapiga ukuta teke.
Kama kababu alimfanyia hivi, kapiga ukuta teke. Jioni moja ninge nyumbani na mimi kwenye kitanda changu.
Unasema wewe kwa jina la Yesu.
Mimi sijasema kitu chochote, nikaamka na nikuta jitu hilo liingia lidumu.
Jofu, hebu fumba macho.
Yesu nakaa hivi hivi.
Fumba macho. Fumba macho. Fumba macho Jofu.
Yesu nakaa hivi hivi.
Fumba macho.
Basi nitafumba.
Sema kwa jina la Yesu. Fumba kabisa, sio hivyo, ufumbe kabisa. Ah, usifumbe hivyo, fumba kabisa.
Aya.
Alafu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa sauti. Ukisema kwa sauti atakimbia hata kufuata tena. Sema kwa sauti. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti.
Sauti yangu ni ndogo.
Sauti yako ndogo. Ongeza basi. Kwa jina la Yesu.
Haya.
Kwa jina la Yesu.
Haya basi.
Sema sasa kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Toka.
Na kukataa.
Na kukataa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo mimi ni mtoto wa Yesu.
Kuanzia leo mimi ni mtoto wa Yesu.
Amen.
Amen.
Si umemwona amekimbia?
Ndio.
Amekimbia, umemwona eh? Hey, wewe unafanya hivyo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Eh?
Nipige makelele.
Piga makelele. Ni kelele takatifu. Mbona nyinyi mkienda kuanga usiku na nyinyi mnapiga makelele? Na huku tunapiga makelele hivyo hivyo.
Sasa leo mnakuja katika jina la Yesu ndio makelele.
Kwa jina la Yesu. Kelele lakini takatifu. Sasa tukuombea sasa Geoffrey, sawa? Naomba wachungaji mje mmwekee ulinzi Geoffrey. Piga magoti Geoffrey sasa. Piga magoti sasa. Mtu mzima huyu.
Ona.
Piga magoti sasa tukuombee Geoffrey. Naomba mje muombee Geoffrey.
Katika jina la Yesu Kristo, vunja mamlaka zako, vunja nguvu za giza, vunja wanga na uchawi, ng'oa kwa damu ya mwana kondoo, choma moto kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu, na uteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ng'oa kila wanga na uchawi kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa hakuna uchawi wala uganga juu ya Yakobo. Huyu ni Yakobo wa leo. Kwa jina la Yesu tunavunja kila uchawi, vunja kila uganga, vunja maagano yote, ponda kwa jina la Yesu, ponda kwa damu ya mwana-kondoo, teketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Achilia moto ulao kwa jina la Yesu, na achilia moto ulao kwa jina la Yesu, na achilia damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, vunja nguvu za giza, Vunja kila uchawi, ng'oka kwa damu ya kondoo. Ewe joka, tunakukamata na kupyeka kwa jina la Yesu. Joka la uchawi, joka la kuzimu, na kuteka nyara, pyeka kwa damu ya mwana kondoo. Jesus name, katika jina la Yesu, vunjika.
Haya basi Geoffrey. Haya basi Geoffrey. Sasa kwani unalia? Kwani unalia? Mimi nakupenda. Basi. Basi Geoffrey, basi. Basi. Basi mtoto mzuri. Basi. Yameisha sawa? Sawa eh? Yameisha sawa? Tulikuwa tunakuombea kuanzia leo sasa Yesu amekusaidia sawa? Geoffrey sawa? Sasa kwani unalia? Naomba basi tukakae na mimi, twende kwangu. Twende kwangu.
Tatu.
Kwa nini? Utaendelea kuwa mchawi au umeacha? Jofu. Utaendelea kuwa mchawi au umeacha? Eh? Umeacha. Sawa basi nakupenda sawa. Utakuwa mchungaji. Utakuwa mchungaji sawa? Jofu. Jofu. Utakuwa mchungaji sawa? Sawa eh? Amen. Basi tumpigie makofi Jofu. Jofu, twende ukakae sasa. Jofu kakae kule sasa, hapa nataka kuhubiri. Sawa eh? Twende sasa. Haya. Jofu, tumpigie makofi Jofu tena. Pelekeni kwenye kiti chake akae. Msimwogope, hapigi mtu sasa. Mtoto mtu mzima. Vizuri. Kwa hiyo unaona kwamba kumbe Kain na Habil baada ya mtu mmoja kuwa amebarikiwa,